CRI Idhaa ya Kiswahili. Swahili. Swahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Na kwanza ni muhtasari wake. Tanzania yaimarisha hatua za kujikinga na COVID-19. Bomu la jeruhi Waganda watano mjini Kampala. Na mkuu wa Umoja wa Mataifa aomboleza kifo cha askofu mkuu wa Afrika Kusini Desmond Tutu. Habari kamili. Mamlaka za afya za Tanzania bara na Zanzibar zimeimarisha hatua za kujikinga na COVID-19 haswa kwa wale wanaosafiri kimataifa. Taarifa ya pamoja iliyotolewa na Wizara ya Afya ya Tanzania bara na Zanzibar imesema mamlaka zote katika forodha zinatakiwa kuhakikisha wasafiri na wafanyakazi wanafuata hatua za kinga na udhibiti, zikiwemo kutumia vitakasa mikono, umbali wa kijamii na kuvaa barakoa. Taarifa pia imesema kujaza fomu ya ufuatiliaji wa hali ya afya ya wasafiri ni matakwa ya lazima kabla ya kwenda Tanzania na adhabu zitatolewa kwa wale wanaokiuka kanuni. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wasafiri wote wakiwemo wa Tanzania na wakazi wanaorudi wanatakiwa kuonyesha vyeti vyenye matokeo hasi ya kipimo cha virusi vya korona wakati wanapowasili. Polisi wa Kampala nchini Uganda wamesema wanachunguza ajali kuhusu kipande cha bomu kilicholipuka na kujeruhi watu watano. Kwenye taarifa yake, polisi imesema tukio hilo lilitokea Ijumaa usiku baada ya mtoto kuchezea na kukifungua kipande hicho cha bomu ambapo lilitoa mlipuko na kujeruhi watu watano nyumbani. Hivi sasa majeruhi hao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya taifa huko Mulago kwa matibabu. Polisi imeongeza kuwa wanachunguza ili kujua asili ya bomu hilo na timu yao ya uchunguzi imegundua vipande vya vilipuzi ambavyo vimepelekwa kwa wataalamu kuvichunguza zaidi. Polisi pia imeitaka jamii kuripoti kwa mamlaka husika vifaa vyovyote ambavyo wanavishuku ili vishughulikiwe kwa usalama. Bunge la Taifa la Kenya limepitisha mapendekezo ya marekebisho yaliyotolewa na Bunge la Seneti kuhusu mswada wa bima ya afya ya kitaifa NHIF unaopendekeza kila Mkenya kulipa shilingi 6,000 kila mwaka kwa bima ya NHIF. Mswada huo utafikishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kutia saini. Mswada huo, miongoni mwa mambo mengine, unapendekeza kutathminiwa kwake kila baada ya miaka miwili na unapendekeza mabadiliko ya mpango wa bima ya kitaifa ya afya NHIF. Unapinga kuwalazimisha Wakenya wote walio na miaka 18 na zaidi kulipa shilingi 6,000 kila mwaka kwa bima ya NHIF. Akizungumza na CRI Kiswahili, mwenyekiti wa chama cha The Great Nationhood Party of Kenya, Muthiora Kariara, ameusifu mswada huu na kusema kuwa utaleta mageuzi mema katika sekta ya afya ya umma nchini Kenya. Aidha, anapendekeza kuwa serikali ije na mbinu za kuwasaidia Wakenya ambao hawana uwezo wa kulipa shilingi 6,000 kwa mwaka kwa ajili ya bima ya matibabu ya NHIF. Tom Wanjala anazungumza na mwenyekiti wa chama cha The Great Nationhood Party of Kenya, Muthiora Kariara.
Naam, asante sana kaka Muthiora Kariara kwa kujiunga na idhaa ya Kiswahili ya redio China Kimataifa. Tunaangazia mswada wa bima ya afya ya kitaifa NHIF ambao ulipitishwa bungeni na hivi sasa umepelekwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kutiwa sahihi kwamba uwe sheria, kwamba kila Mkenya ambaye ana umri wa miaka 18 na zaidi alazimishwe, yani itakuwa ni sharti alipe shilingi 6,000 kwa mwaka. Ukiwa mmoja wa viongozi nchini Kenya, Bwana Kariara, swala hili ama mswada huu kwako unauchukuliaje?
Huu mswada ulikuwa wa muhimu sana kupitishwa, manake taifa ambalo halina bima kwa wote ni taifa ambalo linasubiria kuanguka. Kenya tunajua kwamba hata wale wenye uwezo, wale ambao wanaonekana kuwa mabwanyenye, huwa wako one crisis away from poverty, kwamba wakati wana janga la ugonjwa hali yao itabadilika na warejelee umaskini kama ambavyo wali.
kabla wapate kile ambacho wanacho. Kwa hiyo huu mswada kupitishwa ilikuwa ni jambo la busara sana, manake wale ambao wamekuwa wanachangia bima ya kitaifa wamekuwa ni wachache. Sasa ikiwekwa kwamba kila awaye yule kila mwaka atoe japo kidogo, ina maana kwamba wale ambao hawana uwezo wa kulipia gharama wakati itakuja ikiwa kubwa sana, watapata matibabu pale ambapo watahitaji.
Naam.
Ndio kuna wale ambao hawana kazi, na hilo ni jambo ambalo kama jamii inafaa tuangazie, maanake wakati mtu anaugua, awe ana kazi ama hana kazi, huwa tunajumuika pamoja, hata tunafanya mchango.
Naam.
Sasa wale ambao hawana ajira ama nafasi ya kuwa, taangalia ni njia gani tawainua, pengine itabidi tulete mswada mwingine kutumia hazina mbalimbali za serikali ili tuwasaidie hao ambao kabisa hawana uwezo wa kulipia hii bima. Lakini huo mswada ilikuwa ni muhimu upitishwe.
Bunge la Seneti lilikuwa na matumaini kwamba labda bunge la kitaifa lingefanyia mswada huu marekebisho, lakini bunge la kitaifa halikufanya marekebisho yoyote. Katika nafasi yako ukiwa mmoja wa viongozi nchini Kenya, unadhani kwamba kuna kipengee ambacho labda huenda kingerekebishwa? Mfano tu wale vijana ambao wamehitimu umri wa miaka 18 na zaidi, je, unadhani kwamba serikali ingilie kati? Kuna kipengee chochote ambacho kingefanywa marekebisho katika mswada huu?
Ilikuwa iwe kwamba ukarabati fulani ufanyike, lakini uwakilishi ambao tunao bungeni kwa sasa si wa dhati, hawajitumi kiasi cha haja wakilenga mahitaji ya mwananchi wa kawaida.
Naam.
Umeona wabunge wetu wameenda likizo wakati kuna biashara muhimu inahitaji kushughulikiwa, na inabidi mpaka waitwe warejee ili kuangazia hayo masuala. Kwa hiyo bunge letu hapo lilimwangusha mwananchi, manake ukweli ni kwamba kama nilivyopendekeza, kuna masuala fulani ambayo yangeangaliwa kina na yabadilishwe, yapewe kina kirefu ya ambavyo iko kwa sasa.
Naam. Naam. Naam.
Ndio unaweza ukatizama ukaona kwamba shilingi 6,000 kwa mwaka ni pesa nyingi, ambayo ni sawa na shilingi 500 kila mwezi, na ukipiga hiyo hesabu kwa siku ni chini ya shilingi 20 kila.
Naam.
Sasa sheria ingewekwa kwamba ingelenga yule ambaye kabisa hana kipato, hawezeshwe kupata hii shilingi 20 kila siku, iwe kama hana anaweza hata akapewa mkopo, lakini isiharamishwe kwamba kwa kuwa hauna bima wewe sasa ni mhalifu. Huu mswada ni mzuri na itakuwa vizuri uwekwe sahihi na rais, alafu baadaye tutarudi tuangalie ni nini kinaweza kikatengenezwa, lakini kwa sasa iwe ni sheria na itawasaidia wengi.
Naam. Naam. Asante sana Bwana Muthiora Kariara.
Nashukuru Wanjala.
Bwana Muthiora Kariara ni mwenyekiti wa chama cha TGN, mwenyekiti wa kitaifa na vilevile mwanzilishi wa chama hiki, akizungumzia swala zima la mswada wa bima ya afya kitaifa NHIF nchini Kenya, ambao umependekeza kila Mkenya kulipa shilingi 6,000. Hizi ni pesa za Kenya kila mwaka kwa bima hii ya NHIF. Nikiripotia Radio China Kimataifa kutoka Nairobi, naitwa Tom Wanjala.
Mamlaka za usalama nchini Sudan zimewakamata waandamanaji 114 kwa kukiuka sheria wakati wa maandamano yaliyofanyika Jumamosi katika mji mkuu wa Khartoum. Kamati ya uratibu wa mambo ya usalama wa taifa imesema kwenye taarifa yake kwamba watuhumiwa wote watachukuliwa hatua za kisheria. Sheria walizokiuka ni pamoja na kushambulia jengo la ukaguzi la Nile Mashariki, jaribio la shambulizi kwenye kituo cha polisi cha mji wa Bahri, kuvunja madirisha ya magari manne ya polisi na kuharibu sakafu, mabango na alama za barabarani. Kamati imesisitiza kuwa polisi wanaoshughulikia vurugu watumie nguvu za wastani pamoja na gesi za kutoa machozi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana aliomboleza kifo cha askofu mkuu wa Afrika ya Kusini Desmond Tutu, akimwita mnara wa amani duniani, sauti isiyoyumba ya watu na msukumo kwa vizazi vyote duniani. Kwenye taarifa yake, Bwana Guterres alisema wakati wa ubaguzi wa rangi alikuwa taa inayong'aa kwa haki ya kijamii, uhuru na kufanya upinzani usio na vurugu.
Aidha, azma ya Askofu Tutu ya kujenga mshikamano duniani bila kuchoka kwa ajili ya uhuru na demokrasia ya Afrika Kusini ilifaa kabisa kutambuliwa na kamati ya Nobel wakati ilipoamua kumtunuku tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1984. Akiwa kama mwenyekiti wa tume ya ukweli na mapatano, alitoa mchango mkubwa kuhakikisha amani nchini Afrika Kusini ambayo ilikuwa ndiyo kwanza kwenye kipindi cha mpito cha demokrasia. Na China imefanya mkutano mkuu wa vijijini wikendi hii mjini Beijing. Mkutano huo umechambua hali ya hivi sasa na kazi zinazohusu masuala ya kilimo, maeneo ya vijijini na wakulima na kuweka mpango wa mwaka ujao. Kabla ya mkutano huo wa siku mbili, Rais Xi Jinping wa China aliendesha mkutano wa kamati ya kudumu ya ofisi ya siasa ya kamati kuu ya Chama cha Kikomunisti cha China CPC na kutoa hotuba muhimu, akisisitiza kuimarisha maendeleo thabiti katika sekta ya kilimo na maendeleo ya vijijini katika kukabiliana na changamoto mbalimbali. Pia ametoa wito wa kufanya juhudi za kulinda usalama wa chakula na maeneo ya kilimo, kufanya marekebisho ya kimuundo, kupanua upandaji wa soya na mazao ya mafuta na kuhakikisha utoaji wa nyama za nguruwe, mboga na mazao mengine ya kilimo. Rais Xi amesisitiza msingi wa ustawi wa vijijini na kuimarisha mafanikio yaliyopatikana katika kupunguza umasikini. Kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Tanzania yaimarisha hatua za kujikinga na COVID-19. Bomu la jeruhi Waganda watano mjini Kampala. Na mkuu wa Umoja wa Mataifa aomboleza kifo cha askofu mkuu wa Afrika Kusini Desmond Tutu. Mwisho wa taarifa ya habari.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KICC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI.
Na msikilizaji, baada ya taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, kama kawaida, sasa tunawapeleka kwenye studio zetu za Nairobi kupata taarifa za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome. Viongozi wa Afrika wanajiandaa kukutana na wenzao wa bara Ulaya mapema mwaka ujao kujadili maendeleo ya pande hizo mbili kibiashara, wakati ambapo Afrika inazidi kukabiliana na vikwazo vingi ilivyowekewa na Ulaya. Mkutano huo wa kilele utakaofanyika mwezi wa pili mwaka 2022 unalenga kuangazia madeni ambayo Afrika inadaiwa na mataifa ya Magharibi, uchumi ulioathiriwa na janga la COVID-19 na namna ya kuboresha uhusiano baridi kati ya bara la Afrika na Ulaya. Awali, viongozi wa Afrika wakiongozwa na Rais Macky Sall wa Senegal, Paul Kagame wa Rwanda, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Musa Faki na Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikutana na wawakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Ulaya kupanga kuhusu mkutano huo ambao unalenga kupanua kiwango cha uwekezaji wa nchi za Ulaya barani Afrika. Mkutano huu wa kilele utaandaliwa miezi 4 baada ya mkutano wa 8 wa mawaziri wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC kuandaliwa jijini Dakar, Senegal. Serikali ya Kenya itatoa dola bilioni 1.3 kwa shirika la ndege la Kenya KQ kulisaidia kulipa madeni yake pamoja na mishahara baada ya mpango wa kuliweka shirika hilo chini ya usimamizi wa moja kwa moja wa serikali kufeli. Waziri wa fedha wa Kenya Ukur Yatani amesema serikali italipa deni la shilingi bilioni 93.4 pesa za Kenya ambazo KQ inadaiwa pamoja na kulitengea shirika hilo dola bilioni 53.4 katika bajeti ya mwaka ujao ili kulisaidia kujikwamua kutokana na hasara zilizosababishwa na janga la COVID-19. Shirika la Kenya Airways KQ kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita limekuwa likipata hasara kubwa na hata kushindwa kuwalipa baadhi ya wafanyikazi wake.
Mwaka 2019 mswada wa kuligeuza shirika hilo kusimamiwa moja kwa moja na serikali uliwasilishwa bungeni baada ya KQ kuripoti hasara kubwa, lakini hadi sasa mswada huo bado haujapitishwa. Hata hivyo, serikali ya Kenya bado inamiliki kiasi kikubwa cha hisa katika shirika hilo. Wizara ya Fedha imesema kuwa itafanya mabadiliko katika shirika hilo ikiwemo kupunguza idadi ya wafanyikazi na idadi ya safari za ndege ili kupunguza gharama. Kampuni ya usambazaji umeme nchini Uganda imesema inazidai taasisi za elimu na shule zaidi ya bilioni 5 za Uganda kutokana na ada ya umeme. Kampuni hiyo ya umeme imesema shule na taasisi za elimu zilishindwa kulipa ada hizo kutokana na kipindi kigumu kilichosababishwa na janga la COVID-19 na kulazimisha taasisi nyingi kufungwa. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya umeme Bwana Celestino Babungi amesema taasisi hizo zitapewa muda zaidi hadi mwishoni mwa mwaka 2022 kulipa deni hilo. Hata hivyo, kampuni hiyo imeripoti ongezeko la idadi ya watu na makampuni yanayohitaji umeme kwa asilimia 11 mwaka huu. Nchini Uganda, kiwango cha megawati za umeme zinazohitajika sasa ni 760 na inatazamiwa kuwa kiwango hicho kitaongezeka hadi megawati 800 mwaka ujao. Zanzibar imekodisha visiwa vitano kwa wastawishaji wa kigeni kwa ajili ya biashara ya kitalii baada ya amri ya Rais Hussein Mwinyi. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar Bwana Sherif Ali Sherif amesema tayari visiwa 10 vya Zanzibar vimetangazwa kwa wastawishaji wa kigeni kuvikodisha na wala si kuvinunua kama ilivyo kwenye mitandao. Hili anasema litasaidia Zanzibar kuongeza pato lake. Bwana Sherif ametangaza kuwa Zanzibar imepata dola milioni 261.5 kutokana na kukodishwa kwa baadhi ya visiwa kikiwemo kisiwa cha Changuu, Bawe, Chapwani, Misala, Pamunda na Pangube. Serikali ya Zanzibar imeeleza kuwa matambiko na sherehe za kitamaduni zilizokuwa zikiendeshwa kwenye visiwa hivyo bado zitaendelea kama ilivyokuwa awali licha ya kwamba vimekodishwa. Kampuni moja ya Kenya imeishitaki serikali ya Uganda kwa kutekeleza sheria kali dhidi ya makampuni ya kigeni nchini humo kinyume cha sheria. Competitive Manpower International kwenye kesi yake katika mahakama moja jijini Kampala imeeleza kuwa sheria hiyo mpya inawafungia nje raia wa kigeni kufanya biashara nchini humo na badala yake kutoa nafasi zote kwa wenyeji. Mkurugenzi wa Competitive Manpower International Moses Adala amesema licha ya kuwa na stakabadhi hitajika, serikali ya Uganda imekataa kutoa kibali cha kufanya kazi tena kwa kampuni hiyo kwa masharti kuwa asilimia 51 ya wanahisa lazima wawe raia wa Uganda, jambo ambalo Bwana Adala anasema linakiuka sheria za soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Haya yanajiri chini ya wiki moja baada ya Uganda kulegeza msimamo wake wa kuzuia baadhi ya bidhaa za kilimo kutoka Kenya kuingia nchini humo kufuatia hatua ya Kenya kupiga marufuku bidhaa za kilimo za Uganda kuingia Kenya katika kile kimetajwa kama mvutano wa kidiplomasia baina ya nchi hizo mbili. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara. Mimi ni Kelvin Ogome.
Hizo zilikuwa ni taarifa mbalimbali za uchumi na biashara. Tunazidi kusonga mbele, ikiwa sasa na kukaribisha katika uchambuzi. Gazeti la New York Times la Marekani hivi karibuni limetoa ripoti inayosema katika miaka ya hivi karibuni operesheni za kijeshi za nchi hiyo katika Mashariki ya Kati zimesababisha idadi kubwa ya vifo vya raia wasio na hatia. Serikali ya Marekani imekuwa ikipuuza hasara za raia zinazosababishwa na operesheni zake za kijeshi na kufanya kila linalowezekana kuzuia jumuiya ya kimataifa kufanya uchunguzi. Hata hivyo, mauaji ya raia wasio na hatia hayawezi kusamehewa na uhalifu wa kivita wa jeshi wa Marekani lazima uchunguzwe. Gazeti hilo limenukuu zaidi ya nyaraka 1300 za siri kutoka Wizara ya Ulinzi ya Marekani zikionyesha kwamba mashambulizi mengi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Marekani katika nchi za Mashariki ya Kati yaliwekwa alama kuwa makosa makubwa ya kijasusi na yalisababisha vifo vya maelfu ya raia, wakiwemo wanawake na watoto wengi. Nyaraka hizo zinaonyesha kuwa tangu mwaka 2014 hadi mwaka 2019 Marekani ilifanya mashambulizi zaidi ya 50,000 ya anga katika nchi mbalimbali zikiwemo Iraq, Syria na Afghanistan bila ya maandalizi mazuri. Kutokana na upelelezi hafifu na vitendo vya haraka, jeshi la Marekani halikuweza kuhakikisha watu walioshambuliwa ni magaidi au raia. Mara kwa mara, serikali ya Marekani imekuwa ikidai kwamba kwa sababu ya matumizi ya ndege zisizo na rubani na silaha zinazoongozwa kwa usahihi mkubwa, jeshi lake linaweza kuepuka majeruhi ya raia wasio na hatia katika mashambulizi ya anga. Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na jeshi hilo, Wakati wa vita dhidi ya magaidi nchini Iraq na Syria, raia 1417 waliuawa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la Marekani. Na tangu mwaka 2018, mashambulizi ya anga ya Marekani yamesababisha vifo vya raia 188 nchini Afghanistan. Lakini kutokana na takwimu za jumuiya ya kimataifa, idadi halisi ya vifo vya raia katika mashambulizi ya jeshi la Marekani ni zaidi ya mara 10. Tukio jipya la vifo vya raia nchini Afghanistan kutokana na mashambulizi ya Marekani lilitokea Agosti 29 mwaka huu. Wakati huo, jeshi la Marekani lilifanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani baada ya kundi la Taliban la Afghanistan kuteka mji wa Kabul. Hapo awali, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilidai kuwa shambulizi hilo lilifanikiwa kuwaua magaidi wengi, lakini baadaye, kutokana na ripoti za vyombo vya habari, Marekani ilikiri kuwa hakuna gaidi aliyeuawa katika shambulio hilo, badala yake lilisababisha vifo vya raia 10 wakiwemo watoto 7. Hivi karibuni Marekani ilitangaza matokeo ya uchunguzi huo na kusema hakuna Marekani yeyote anayestahili adhabu kutokana na tukio hilo, kwani hakuna uzembe, makosa au uongozi mbaya. Mwezi Machi 2020, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilitangaza uchunguzi kuhusu uhalifu wa kivita na kibinadamu uliofanywa na jeshi la Marekani nchini Afghanistan. Mwezi Septemba mwaka huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitangaza kuweka vikwazo vya upande mmoja kwa Fatou Bensouda, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo, pamoja na maafisa wengine kadhaa waandamizi. Kwa muda mrefu, Marekani imeanzisha vita vingi dhidi ya nchi nyingine kwa kisingizio cha demokrasia na haki za binadamu. Lakini vita hivyo vimesababisha idadi kubwa ya vifo vya raia. Marekani inapaswa kujibu kwa dhati wito wa jumuiya ya kimataifa na kuchunguza kwa dhati vitendo vya majeshi yake vya uhalifu wa kivita ili kufidia watu walioumizwa bila ya hatia. Na msikilizaji, tunaendelea mbele na matangazo haya na sasa basi naungana na mwenzangu Fadhili Mpunji katika maoni mbalimbali kutoka ukurasa wetu wa Facebook. Haya msikilizaji, basi kama kawaida sasa tunaangazia maoni mbalimbali kutoka kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kama kawaida basi, baada ya kuwawekea swali kwenye ukurasa huo, tunachambua mada hapa ndani ya studio nikiwa mimi Pili Mwinyi na mwenzangu Fadhili Mpunji. Sasa swali ni kwamba una maoni gani juu ya hatua iliyochukuliwa na msanii huyu mkubwa wa Marekani? Yaani rapa Kanye West amesema hatokuwa na makazi kwa mwaka mmoja, kwani atabadilisha nyumba zake za thamani kuwa makanisa na mingine kuwa vituo vya watu wasiokuwa na makazi ambapo chakula kitapatikana muda wote. Sasa hiyo ndio mada ambayo tumeiweka. Kwa upande wa maoni, nikianza naye Kipama au Baba Kaniki wa Mwatulole Geita, anasema watu wote wenye uwezo wanapaswa kuiga mfano. Naye huyu Edward Ndemo Matureti kutoka Omogonchoro kule Kisii, Kenya, anasema yeye maoni yake ya kipekee ni kwamba yatakayoonekana akishaonyesha kwa kitendo, yani anasubiri kwamba yani vitendo vifanyike ndio ataamini moja kwa moja. Mwisho anasema tunamtakia kila la heri. Naye Emmanuel Masesa anasema hiyo ni kali sana. Ramadhani Abdallah Savonge waliko ni Kenya anasema ise, kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ukiona hivyo analenga kitu, labda zile tuzo ndio ionekane ana utu sana. Lengo ni maslahi ya kibinafsi tu. Violet Imali, kuwa na mawazo kama hayo ni vizuri. Anasema wale ambao hawana makazi wapate kutoka Nairobi nao pia. Amos Madirisha kutoka Tabora, Tanzania anasema siku zote ukiwa una uwezo unatakiwa uwe na roho nzuri, unawasaidia. Kumbuka na wewe ulikuwa kama wao. Mwanzalima Nkinda kutoka Ntobo Meatu, Simiyu, Tanzania anasema inapaswa watu wenye uwezo kuiga mfano huo. Boston Wanakuru anasema nahisi kama hilo ni fikra pevu, sidhani kama kufanya hivi kujilimbikizia sifa, bali ni mfano mzuri umeonyesha kutumia mali yake kujali jamii. Ali Mrangi Gigiri Mbresa anasema mdau asiyechuja wa Salun Mabibo, yeye anasema binafsi anamuunga mkono huyo msanii, maana amechukua jukumu la kiubinadamu sana, tena ni mfano wa kuigwa. Haya, naye Antidius William anasema tokea kule Biharamulo, Kagera. Haya, anasema hakika kwangu mimi natakia kila la heri, kikubwa afanye vyema hadi ahadi atekeleze. Jivumi Lalata yeye anasema kwamba anapongeza kwa ufupi, anasema pongezi ziende kwake Kanye West, amefanya jambo zuri sana. Matikiti Mohamed Power Family Group anasema pongezi kwake kwa hatua hiyo. Maria Bura yeye anasema abarikiwe Mungu, ambariki Mungu na awe na moyo huo huo. Mkuyi Shilinde anasema kutoka kule Kizungu, anasema huo ni mpango mzuri, hata Mungu atamuongezea zaidi na zaidi. Albert Asani kutoka Kalemie jimboni kule Tanganyika DRC anasema kwanza nimempongeza msanii huyo kwa hatua aliyochukua, na pili wasanii wengine na watu mashuhuri wenye vipato pia nao waige mfano huo mzuri wa rapa Kanye West. Hongera kwake. Naye huyu nani Rogerson yeye anasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Bernard Koech anasema huyu ni mwanamuziki mtaalamu mwenye utata mkubwa. Shukuru Gerald au Baba Angel toka Kariakoo anasema labda nakaribia kukata kauli. Amoni Ngogi Kaboma wa Zero Planet Matarawe Songea Tanzania anasema kwa mama Kaboma anasema awe mfano wa kuigwa, kwani kutoa ni moyo na si utajiri. Mpelo Sekela Walulumbela Tanzania anasema yeye kwamba kisemwacho kipo, anasema huruma huzaa furaha, maamuzi ni mazuri, anahurumia. Anasema vile vile anakumbuka yeye maisha aliyokuwa wakati alipokuwa kidogo maisha dhalili, basi hakika anamuunga mkono. Anko J Masai anasema ama kweli hiyo ni hatua kubwa mno tena ya imani na upendo mkubwa mno. Na mwisho ni Mchana Je Mchana wa Morogoro Tanzania anasema huyo awe ni mfano wa kuigwa, pia apewe tuzo za heshima. Maoni yako mengi sana msikilizaji, lakini Fadhili, kuna wawili wamekinzana kidogo. Kuna mmoja anasema ametoa labda kwa sifa tu, lakini mwingine anasema hapana, huyu anaonekana kwamba ana moyo wa ubinadamu kutoka kusaidia wengine.
Sijui kama ni kweli, manake kuna baadhi ya wasikilizaji wetu wamesema kwamba huyu bwana ana utata. Ni kweli ana utata. Unajua Kanye West ni mtu ambaye aligombea urais, alitaka kugombea urais wa Marekani, lakini watu wanajua kabisa kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuwa rais wa nchi kubwa kama Marekani.
Ndio. Wakuwa rais.
Na vile vile hiki kitendo cha kusema kwamba sijui anataka kutoa msaada kwa watu, si nyumba zake ziwe makanisa, yeye hatakaa kwa nyumba zake, atakaa wapi kwanza? Hilo ni swali.
Ehe, ndio hapo.
Na vingine pili, nadhani sijui kama itakumbuka vizuri, ni kwamba huyu alishawahi kupelekwa hospitali kwa matatizo ya sijui niseme ni matatizo ya akili au ni matatizo ya msongo. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya hilo, maanake kuna baadhi ya wasikilizaji wamesema kwamba huyu mtu ana utata. Kwa hiyo sijui kama kweli hili linatokana na moyo wa kupenda kusaidia watu na vile vile ni mtu ambaye anapenda spotlight.
Ndio. Nafikiri hiyo ni kitu kimoja. Wasanii wengi wanapenda spotlight. Hiyo ni kwa unajua kuna mengi, labda anataka kutoa album, labda anataka kutoa bidhaa, kwa sababu pia ni mfanya biashara, anataka kutoa bidhaa mpya. Kwa hiyo unajua huwa wanatafuta mbinu ile ya jina litajike, alafu hapo hapo wanatumia nafasi ya kutoa kama ni bidhaa ama kutoa album zao. Lakini vile vile baada ya kuachana na mume na mke wake Kim Kardashian, si wamegawana urithi. Kwa hiyo ndo anasema kwamba zile mali pia atazitumia kwa ajili ya hiyo. Sasa hapo haijulikani. Ndo na mimi nakuunga mkono kama alivyosema huyu mmoja kwamba huyu ni mwanamuziki, ni mtaalamu, lakini vile vile ana utata mkubwa sana. Ikiwa tunazidi kusonga mbele, msikilizaji, kumbuka unapata matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Na sasa wakati umewadia wa kupata kipindi cha Weledi wa China. Karibu.